Maisha na Afya wiki hii. Upasuaji wa teknolojia ya kisasa robot unashika kasi nchini Afrika Kusini. Usaidizi wa makampuni kutoka nje kwa madaktari barani Afrika. Hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Kutoka Washington, jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Upasuaji wa robotic, pia huitwa upasuaji unaosaidiwa na roboti, unaruhusu madaktari kufanya shughuli ngumu sana na taratibu ndogo za upasuaji wa uvamizi. Operesheni hizo zinafanywa kwa kutumia kifaa kinachoshikiliwa mkononi ambacho kinadhibitiwa na daktari wa upasuaji, ambacho pia kinabeba vyombo vya upasuaji pamoja na kamera ili kuepuka upasuaji wa sehemu kubwa katika eneo linalohitajika. Wakati mwingine hutumiwa kuelezea taratibu za kawaida za upasuaji wa wazi. Wataalam wanasema kwamba upasuaji unaofanyika kwa robot kwa kawaida huboresha ufanisi na usahihi wakati wa utaratibu na pia hupunguza matatizo ya baada ya upasuaji. Kulingana na Taasisi ya Afya ya Taifa ya Marekani, matumizi ya upasuaji wa roboti kwa taratibu zote za upasuaji wa jumla yaliongezeka kutoka asilimia 1.8 hadi asilimia 15.1 kutoka Januari 2012 hadi Juni 2018. Hata hivyo basi, upasuaji wa roboti unapatikana pekee katika vituo ambavyo vinaweza kumudu teknolojia hiyo na pia kuna wataalamu wa upasuaji wanaopatiwa mafunzo mahususi katika hilo. Upasuaji wa robotic unaleta mageuzi makubwa sana katika sekta ya matibabu barani Afrika, na utaratibu wa kwanza ulifanyika Cape Town nchini Afrika Kusini miaka miwili iliyopita. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi juu ya hatari, upatikanaji na gharama. Ripoti hii basi inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Katika Urology Hospital mjini Pretoria, upasuaji wa robotic au upasuaji unaosaidiwa na roboti unawaruhusu madaktari kufanya aina nyingi za taratibu ngumu kwa usahihi zaidi na udhibiti kuliko kawaida kwa wagonjwa barani Afrika. Dr. Kabo Ijane, daktari wa kwanza mweusi katika upasuaji huu nchini Afrika Kusini, anasema wakati matokeo mazuri yanahitajika daima, utaratibu ni muhimu katika kuwa na matokeo yaliyohitajika.
The whole world has moved to a point
Dunia nzima imehamia mahali ambapo tunasema kama utafanya upasuaji, upasuaji mdogo ndio chaguo.
when available, it must be used, and then other things will.
Dr. Ijane anasema mfumo huu wa upasuaji wa roboti hutoa usalama bora, kasi na matokeo mazuri ya mgonjwa. Licha ya mapinduzi ya upasuaji wa roboti yanayoendelea na idadi inayoongezeka ya taratibu za msaada wa roboti ulimwenguni, kuna fursa ndogo sana ya teknolojia hii barani Afrika.
It's not that accessible yet, and it's mainly a cost issue.
Kwa bahati mbaya bado haipatikani. Ni suala la gharama.
It is American-based technology.
Ni teknolojia iliyoanzia Marekani, mfumo ambao unapatikana kwa sasa.
The system that is currently available.
Kuna mifumo mipya na hatua zinazotoka na labda majukwaa 5 au 6 ya upasuaji wa roboti ambako utazinduliwa katika miaka 2 hadi 3 ijayo, ambapo ni jambo zuri kwa sababu hiyo inamaanisha ushindani utashusha gharama, na kwa matumaini hayo basi fursa zaidi zitapatikana.
There are new systems and platforms coming out, and possibly 5 or 6 robotic platforms that will be launched in the next 2 to 3 years, which is a good thing because that means competition will bring prices down, and hopefully then it will become more accessible.
Mahitaji na uhaba wa upasuaji huu umeshuhudia wagonjwa kutoka sehemu nyingi za bara la Afrika wakimiminika nchini Afrika Kusini kwa ajili ya utaratibu huu.
From the SADC region and outside the SADC.
Kutoka Botswana, Angola, Msumbiji, tumefanya idadi kubwa ya operesheni za roboti kwa wagonjwa wanaotoka katika eneo hilo kwa ajili ya tezi dume na mengine, kwa sababu tunatumia pia upasuaji huu kwa wafanyakazi wa figo katika hospitali ya urology.
From Botswana, Angola, Mozambique, we've done a sizable number of robotic operations for patients coming from that area, both for the prostate and for other procedures. Kidney work at the urology hospital.
Wakati soko linaanza kuonyesha ishara za maendeleo, kuna changamoto kadhaa kama vile gharama kubwa zinazohusiana na makosa ya mfumo na usambazaji wa umeme usio thabiti. Aidha, wataalamu wanasema afya ya umma haipati bajeti ya fedha za kutosha katika nchi nyingi za Afrika.
Ideally, one would like to see it being able to be accessed in all African countries, but it's not the sort of technology you can afford to have in every hospital, but there should be centers of excellence in most of the countries that Can draw patients to them.
Kwa kweli mtu angependa kuona upasuaji huu unaweza kupatikana katika nchi zote za Afrika, lakini sio aina ya teknolojia unaweza kuimudu kuwa nayo katika kila hospitali. Lakini lazima kuwe na vituo vyenye ubora katika nchi nyingi ambapo vinaweza kuwavutia wagonjwa.
It's here to stay. It might modify a bit, it's going to become a little bit cheaper, and it's going to become a little bit more affordable.
Inapatikana hapa na itaendelea kuwepo. Inaweza kurekebisha kidogo mfumo wake, itakuwa nafuu kidogo na itapatikana zaidi kwa urahisi.
But I think it's just a matter of time. This is here to stay.
Barani Afrika inatarajiwa kuwa watoaji huduma zaidi wa mifumo ya upasuaji wa roboti kwenye soko. Itachochea maendeleo ya kizazi kipya cha upasuaji wa roboti ambao ni wa bei nafuu, wenye ushindani na unaoweza kutumika katika nchi zinazoendelea. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na wataalam wanasema kwamba upasuaji wa roboti unaleta nafuu ya haraka sana katika uponyaji, na wagonjwa wanapata maumivu kidogo na kupoteza damu kidogo kuliko taratibu za kawaida za upasuaji, yani open incision. Huyu hapa Dr. Paul Tian, mtaalam katika uzazi na magonjwa ya kina mama kutoka mji wa Leesburg katika jimbo la Virginia nchini Marekani. Anatueleza maswali ambayo sisi kama wagonjwa tunapaswa kuuliza kwa daktari kuhusu upasuaji unaofanyika kwenye mwili wetu.
On answers will help the patients pick their surgeons. So you have to make sure that you're asking your surgeon questions pertaining to your surgery.
Kuweka majibu tofauti itasaidia wagonjwa kuchagua wataalamu wao katika upasuaji.
You have to do your research before you walk into the office. That way your surgeon can guide you the best way possible.
Kwa hivyo lazima uhakikishe kuwa unauliza maswali yako ya upasuaji ambayo yanahusu upasuaji wako.
Now, in terms of picking your surgeon, before you sign up to surgery, it's very, very important to get a second opinion.
Lazima ufanye utafiti wako kabla ya kuingia ofisini kwa daktari.
And usually whenever you do your first consultation and someone recommends surgery, surgery is not a small thing. You have to make sure that you're getting the right recommendation.
Na kawaida wakati wowote unapofanyiwa ushauri wako wa mara ya kwanza na mtu ambaye anapendekeza ufanye upasuaji, upasuaji sio jambo dogo, lazima uhakikishe kuwa unapata mapendekezo sahihi.
Even though you feel comfortable with that surgeon you're consulting with, their information is very consistent with the research that you've done. It's always good to get a second opinion. That's the first thing. The second thing is asking your surgeon, is this something you do on a regular basis? Are you comfortable sharing how many surgeries similar to this one have you done in the past month, in the past year, in your whole career?
Japokuwa unajisikia vyema unapofanya ushauri na mpasuaji huyo uliye naye, taarifa zao zinaendana sana na utafiti ambao umefanya.
If it's not a very common surgery that someone does, I think those two questions can become very, very valuable.
Daima ni vizuri kupata maoni ya mtazamo wa pili.
Is a good candidate for robotic surgery when
Hebu sasa tusikilize hadithi ya Faith Wambui Mokiri. Ni mkazi wa Nairobi nchini Kenya. Ni mama wa watoto watatu na alifanyiwa upasuaji wa mean gastric bypass, upasuaji mdogo wa kupunguza uzito wa mwili kwa kupunguza ukubwa katika utumbo wa chakula, kutokana na familia yake kuwa na historia ya maradhi sugu ikiwemo kisukari, saratani pamoja na ugonjwa wa moyo.
Ninatoka katika familia iko na shida za diabetic na hypertension. Mama yangu ni hypertensive, shosho yangu ni hypertensive. Na shosho yangu pande ya baba yangu alikuwa na shida ya roho kwa sababu ya kuwa mnene, akapata stroke na akafa. Sasa vile nilipata watoto nilikuwa na kilo mingi sana, nilipata nikikuwa na kilo 121 kgs. So I became pre-diabetic, nikaanza kukuwa na shida ya sukari ya damu.
Na tangu ufanye upasuaji huo mpaka hivi sasa ni muda gani na unajisikia vipi baada ya kufanya upasuaji huo?
Nilifanya upasuaji mwezi wa Novemba wa mwaka wa 2021 na tangu hiyo siku hadi sasa nimepoteza kilo 25 na ninaweza sema maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa mwepesi, naweza cheza na watoto, sukari yangu imeenda chini, maisha yangu yamebadilika, niko na raha tele.
Na je, baada ya kufanyiwa upasuaji huo kuna vyakula ambavyo umepewa restriction kwamba hiki chakula unatakiwa usile ama chakula hiki unatakiwa ule, na vile vile pengine unatakiwa ufanye mazoezi katika kulinda hali ya mwili uliokuwa nayo?
Kusema kweli, tangu nifanyiwe operesheni hii sijafanya mazoezi. Ninaendeleanga tu kucheza tu na watoto wangu, lakini nataka kujipanga kuanza mazoezi. Vyakula vyote na vyala mimi sina shida ya chakula chochote. Nakula mkate, nakula ugali, nakula nyama, kwanza siku hizi sikukuwa na kunywa chai ya sukari. Sasa naweza kunywa chai ya sukari na kunywa soda, vitu sikuwa naweza hata consume before.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Wakati nchi nyingi za Afrika zinajaribu kukabiliana na kizuizi cha sekta ya afya barani Afrika, mashirika yasiyo ya kiserikali yanabadilisha taswira hiyo Kwa kutoa mafunzo kwa madaktari wanaotaka kujifunza jinsi ya kutoa huduma bora ya afya kwa jamii zinazowazunguka. Shirika la Mission for Heal linalenga kubadilisha simulizi hii kwa kufanya kazi pamoja na madaktari wa maeneo ya vijijini ambao wanataka kujifunza jinsi ya kutoa huduma bora pamoja na kuwapa vifaa vya matibabu. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Kwa mamilioni ya jamii zilizotengwa barani Afrika, tiba asilia imekuwa njia pekee ya kukidhi mahitaji yao ya kimsingi ya huduma za afya, hasa katika maeneo ya vijijini ambayo hayana ufikiaji wa mifumo rasmi ya huduma ya afya. Hata hivyo, katika kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya katika sehemu za vijijini, chini ya shirika la Mission to Heal, wahudumu wa afya wanapewa mafunzo ya kutibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia vifaa vya kisasa.
We are not there to displace them, certainly not to belittle them. Moreover, we are there to help them advance their own prestige and their knowledge, because they are the ones that tune the patients.
Hatuendi kule kuchukua kazi zao ama kuwadhalilisha. Tunaenda kuwasaidia kupata elimu zaidi, maana wao ndio wanawasaidia wagonjwa na wao ndio wanaishi na wagonjwa, na hatupendi kuingilia kazi zao.
They are the ones with the people that have the problem.
Kwa hivyo tunaenda na kuwaambia, je, unaweza kuchukua teknolojia yetu, na tunataka kujifunza kutoka kwako ili na sisi tupate ujuzi.
Let's not get between them. Let us do what we can to take some of the facilities, some of the skills, and perhaps a bit of the efficiencies and say, can we help you in this regard while learning from you what to carry back?
Katika mazingira mengi yenye rasilimali chache, utoaji wa huduma za afya ni duni sana barani Afrika. Hii ni kwa sababu kuna kliniki yenye wauguzi wachache wanaohudumia kila mgonjwa. Wahudumu hao wanataka kusaidia jamii zao, lakini ili kupanua ujuzi wao watahitaji kutumia muda kujifunza katika hospitali kubwa zaidi au nje ya nchi.
Medical education is a two-way exchange. We have a lot more learning to do than we do preaching at.
Elimu ya matibabu inahitaji kufundishana. Tuna mengi ya kujifunza zaidi ya kuwafundisha wao, na tunajiuliza nini tunaweza kujifunza kutoka kwao, na wakati huo huo kuna mambo unaweza kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu wanajua nini kinatakiwa kuhudumia wagonjwa wengi wenye matatizo makubwa kuliko sisi bila kuwa na vifaa vya kutosha.
And I ask, how can we learn from them? And along the way, in this exchange, are there some things that you could pick up from us? And one of those things, they know far better than we what it is to take care of larger numbers of patients with far more serious problems with far fewer resources.
Ndio kitu tunatakiwa kujifunza, na wamekuwa wakifanya hivyo maisha yao yote.
Aidha, inachukua wastani wa zaidi ya saa 2 kwa raia kusafiri hadi kwenye vituo vya afya ya umma. Vituo vya afya vya kibinafsi havifikiki sana. Hapo ndipo Mission for Heal inapoingia kujaza pengo katika huduma ya afya, nafasi ambayo wataalamu wana ari ya kujifunza zaidi na kuleta matibabu kwa jamii yao wenyewe, lakini hawana wakati au vyenzo za kufanya hivyo kwa kukosa vifaa.
For us, we try to build capacity and bring in knowledge that isn't there.
Kwetu sisi tunajaribu kujenga uwezo na teknolojia ambayo haipo maeneo hayo.
So they're always grateful for that and grateful for the partnership and building a relationship.
Wanashukuru kwa hilo na wanashukuru kwa ushirikiano wetu na kujenga mahusiano.
Cha muhimu ikiwa ni kutoa huduma za afya kuwa endelevu na kufikiwa kwa kuwahusisha pia wanafunzi wanaosomea udaktari ili kukidhi mahitaji ya jamii.
So one thing that always helps is having more individuals who are really excited to learn and learn the surgeries and learn the procedures.
Kitu kimoja kinachosaidia ni kuwa na watu wengi zaidi ambao wanataka kujifunza namna ya kufanya operesheni, na hizi nchi zina watu wengi sana.
And that's just by looking and searching and finding those people.
Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuangalia ni kina nani wanahitaji kujifunza zaidi.
And all these different countries are very big and have many people, and so we just need to keep looking for people who want to help their communities.
Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Usikose kutazama Maisha na Afya VOA Swahili katika juma lijalo ili kupata taarifa zinazoelimisha juu ya afya na maisha yako. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka Washington.
At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you The whole picture.